Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wachimba migodi wa kujitegemea wanaohangaika kujikimu walalamikia unyanyasaji kutoka kwa watu walio na ukaribu na vigogo. Siasa za Uingereza zatibuka baada ya kinara wa kampeni ya kutaka Uingereza ijitoe kwenye Umoja wa Ulaya kujitoa kwenye kugombea waziri mkuu. Elechi Amadi, mwandishi wa Concubine, kitabu kinachotumika mashuleni maeneo mbalimbali barani Afrika, afariki dunia akiwa na umri wa miaka 82.
Katika michezo, kifo cha mwanasoka wa Cameroon, lawama yaelekezwa kwa daktari. Wakuu huko Romania wanamshtaki kwa mauaji daktari aliyemhudumia kiungo Patrick Ekeng aliyefariki uwanjani mwezi uliopita.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Historia ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haitaandikwa tena kwa damu. Haya ni maneno ya Rais Joseph Kabila wakati wa maadhimisho ya miaka 56 ya nchi hiyo. Hata hivyo, utajiri mkubwa wa madini mashariki mwa nchi umesababisha migogoro kati ya Wakongo na wanamgambo wa kigeni. Katika jimbo la Katanga anakotoka Rais Kabila, kati ya Wakongomani 10, 8 wanaishi kwenye ufukara mkubwa na wengi wanachimba madini kwa mikono ili kujikimu kimaisha. Zawadi Machibya anaangazia kwa nini Rais Kabila anaweza kupoteza umaarufu jimboni mwake mwenyewe.
Wamekuwa chini ya ardhi kwa saa nyingi, ambako hewa safi ni nadra sana, machimbo kutafuta madini ya shaba na kobalti. Lakini hawa wachimbaji wanasema kitu kigumu kabisa na hatari ni tishio la kunyang'anywa vyanzo vyao vya uchumi.
Tulipokuja kwenye machimbo, askari walitufukuza. Kama umeshachimba ukapata kitu, wanakichukua. Wanafanya chochote wanachotaka kwa sababu ni walinzi wa rais.
Anasema walinzi wa rais walimfukuza yeye na wachimbaji wengine wadogo 10,000 hadi kule mbali, umbali wa kilomita kadhaa kutoka hapa. Eneo lilikuwa linaendeshwa na muungano wa wachimbaji wadogo na mtu huyu ndiye alikuwa kiongozi. Anasema askari waliomfukuza walikuwa wanafanya kazi ya mtu mmoja wa familia ya rais.
Si la famille
Kama ndugu wa rais wakija na silaha utafanya nini? Hakuna cha kufanya ila kutii tu, hata kama inaumiza. Unabaki na uchungu wako tu, na hapo ndio mwisho.
Anadai askari walikuwa wanatii amri ya mtu anaitwa Simon Landu Panzu mwenye undugu na mke wa rais wa DRC. Alikuwa kwenye sherehe za siku ya kuzaliwa ya Olive Lembe Kabila mwaka jana. Tulimtafuta kuzungumza naye na ingawa alikataa kupigwa picha, alithibitisha kuwa ana undugu na mke wa rais na kwamba anaendesha kampuni ambayo aliinunua kwenye eneo la wachimbaji wadogo. Lakini alisema undugu wao hauna uhusiano na shughuli za kampuni yake. Alikanusha pia kuwa anatumia walinzi wa rais kwenye machimbo haya ambako tayari kuna polisi. Rasmi hawa ni askari ambao kazi yao pekee waliopewa ni kumlinda rais. Tunaona baadhi yao wakiwa wamekaa kwenye magari ya kiraia. Hii ni njia inayoelekea Lubumbashi, mji mkuu eneo hili, na yanatakiwa yasimame mahali na kulipia ushuru kwa serikali za mitaa, lakini hili mara nyingi halifanyiki. Maafisa wa ushuru wanasema baadhi ya malori yanapewa ulinzi na walinzi wa rais na wanakataa kulipa ushuru. Msemaji wa serikali anasema wale wanaotumia askari au jina la familia kwenye sekta ya madini hawana uhusiano wowote na walio madarakani.
Everybody, everywhere you can find bad guys who are trying to use the names of authorities.
Hao ni walaghai, wakora. Mtu yeyote atakayekuta watu wanaotumia jina la mwenye madaraka, oh, natokea familia ya rais, nina undugu na mke wa rais.
I belong to the family of president. I belong to the first lady. Do you think president needs such a way to make money?
Unadhani rais anahitaji njia kama hizo kupata pesa?
Lakini uchunguzi wetu kwa suala hili umefanikiwa kujua angalau mtu mmoja wa karibu na familia ya rais anahusika na uchimbaji mdogo wa madini. Katanga inaweza kuwa ni jimbo analotoka rais, lakini wengi hapa wanahisi walio madarakani hawajafanya chochote kuwatengenezea ajira bora au kutetea haki zao. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Watu 18 wameuawa kwa bomu lililolipuka kando ya barabara kuu mjini Mogadishu. Bomu hilo lilipua basi lililojaa abiria katika mji wa Lafole. Wote waliofariki dunia walikuwa raia. Hata hivyo, inaaminiwa kuwa shambulio hilo lililenga lori lililokuwa likisafirisha wanajeshi wa serikali. Moja ya mashirika makubwa zaidi ya habari Afrika Mashariki, Nation Media Group, imetangaza kufunga baadhi ya stesheni zake. Mamia ya watu wamepoteza ajira kutokana na hatua hiyo. Katika taarifa, kampuni hiyo imesema kuwa ilifunga vituo vitatu vya redio na televisheni ya QTV katika juhudi za kujiimarisha upande wa dijitali, hasa matangazo ya kwenye simu. Uturuki imetangaza kuwa watu watatu waliojilipua katika shambulio kwenye uwanja wa ndege wa Istanbul walikuwa raia kutoka Urusi na jamhuri za Uzbekistan na Kyrgyzstan. Serikali ya Uturuki imelaumu wapiganaji wa Islamic State kwa shambulio hilo la Jumanne ambapo zaidi ya watu 40 waliuawa. Mwandishi mashuhuri wa Afrika Elechi Amadi amefariki dunia. Mwandishi huyo alifahamika ndani na nje ya Afrika kwa ufasaha wake na uandishi na hasa kwa kulenga mada za uzalendo na Afrika. Dayo Yusuf anaelezea umaarufu wake ulivyoenea barani Afrika.
Kapteni Elechi Amadi alikuwa mwandishi wa vitabu ambapo hasa aliangazia maisha ya kila siku ya Waafrika. Alipendelea kusimulia tamaduni za Kiafrika, mila na dini kabla ya kuingiliwa na wageni kutoka Magharibi. Alizaliwa nchini Nigeria mwaka 1934. Japo amesomea hisabati na fizikia, alifahamika zaidi kwa uandishi wake. Pia aliwahi kuhudumu jeshini. Amadi alipata umaarufu zaidi katika uandishi wake wa kitabu cha The Concubine ambacho ndicho cha kwanza alichowahi kuandika mwaka wa 66. Pia aliandika vitabu vingine kama Great Ponds na The Slave na vinginevyo. Vitabu vyake vilichanganya mada za huba na uzalendo katika kuhamasisha ukombozi na kilitumika katika karibu nchi zote za Afrika katika miaka ya 90 kufundishia shuleni somo la fasihi. Waandishi maarufu kama Obat K. Obat wametuma rambirambi zao wakisema kwamba Afrika inalia, bingwa ametuacha. John Kenny naye anasema katika shairi lake, kitabu kimekuwa bubu, kalamu imekauka wino.
Naam, basi na kumzungumzia zaidi tunaungana naye Ken Walibora akiwa katika studio zetu za Nairobi. Ni mtangazaji na vile vile mwandishi wa vitabu. Ken, unaweza kumzungumziaje au kuzungumzia uandishi wake marehemu Amadi?
Zuhura, mwanzo nitoe shukrani zangu kwa kunihusisha katika mazungumzo haya katika Dira ya Dunia. Hongera kwa kazi nzuri. Kwetu sisi watu ambao tuko katika tasnia ya uandishi wa vitabu, kifo cha Elechi Amadi ni pigo kubwa, ni msiba mkubwa. Na mimi bora niseme ni miongoni mwa watu wanaoomboleza na kutiririkwa na machozi kila afapo mwandishi. Maanake waandishi huwa ni kama kioo cha jamii. Kazi yao hutuwezesha kuzichanganua jamii zetu na kutuzindua na kutusaidia ili tujielewe. Na hilo ni jambo ambalo katika kazi zake Elechi Amadi amelitimiza kwa kiwango kikubwa sana. Yeye ni miongoni mwa
Ken, kuna alama yoyote labda waandishi wa wakati wake wameiga mfano wake?
watu wa kizazi chake waliandika katika awamu ya fasihi ya Afrika ambayo ilikuwa inaangalia nyuma utamaduni wa Mwafrika kabla haujaingiliwa na utamaduni wa Magharibi na kwingineko. Kwa hiyo wapo wengine ambao wameandika kama yeye na yeye ameandika kama wengine. Bora niseme kwamba katika fasihi ya Kiafrika huwa tunasema kwamba baba wa fasihi ya kisasa ya Kiafrika ni aliyemtangulia kifoni, yani Chinua Achebe aliyetuandikia kitabu cha Things Fall Apart ama Hali si Shwari Tena. Na yeye vile vile alionyesha ule mtafaruku uliokuwepo baada ya uzungu kuingia Afrika. Anatusawiria ulimwengu uliokuwa hakuchafuliwa na miingilio ya tamaduni nyinginezo, alafu zikaja hizo zikavuruga utamaduni wa Kiafrika. Na sasa Elechi Amadi nafikiria uzuri alionao ama upekee alionao ni kwamba si mtu aliyosomea fasihi.
Yeye alikuwa ni mwana fizikia na vile vile mwana hisabati. Hayo ndio masomo alosomea katika chuo kikuu. Yaani anahusika na masuala ya hesabu na algebra na mambo kama hayo. Lakini inakuwa ajabu kwamba mtu ambaye hakubobea katika fani ya lugha au fasihi anaondokea kwa mwandishi anayetunga hadithi zake, ingawa kwa mtu asiokuwa mwangalifu atasema kwamba mtindo wake ni rahisi mno ama sahali mno. Lakini katika ule urahisi ama usahali huo palikuwa na kina cha maana.
Ken, tukizungumzia ufasaha kama ulivyosema wa kujieleza na kufahamika wa marehemu na waandishi wa sasa, unadhani kuna mlingano wowote?
Yeye alikuwa miongoni mwa wale waandishi walioamua kutumia Kiingereza, ingawa yeye ni Muibo, anatumia Kiingereza kama ndo wenzo wake wa kujielezea, kama Chinua Achebe. Na nadhani kwa hilo anafanana na wengine wa kizazi cha sasa kama Chimamanda Adichie, ambaye yeye Mnigeria mwenzake, Muibo mwenzake kikabila, lakini ambaye anatumia Kiingereza, ila mtazamo wa Chimamanda tofauti. Na Chimamanda anawakilisha kizazi kipya cha waandishi wa Kiafrika ambao hawatazami ndani tu, wanatazama kwingineko. Wanajiona wao wa Afrika, lakini wanajiona wao vile vile kwamba ni raia wa dunia.
Naam, Ken,
Kwa hiyo hawajioni katika ufinyu wa taifa ama kabila tu.
Naam, Ken, muda unatupa mkono kidogo. Wewe binafsi kama mwandishi wa vitabu ulihamasika vipi na Elechi Amadi?
Elechi Amadi mimi mwanzo namsikia kama sijui kusoma Kiingereza. Wakubwa zangu walikuwa nasoma kitabu chake, kilikuwa cha lazima katika mtihani uliokuwa mtihani wa Afrika Mashariki nzima wa EAC. Kwa hiyo wakubwa zangu na mabinamu wakinisimulia hadithi ya wahusika wa kile kitabu chake maarufu cha The Concubine, ama hicho katika Kiswahili labda tutatafsiri kama Hawara.
Naam.
Na mimi nilikuwa ninasimuliwa ile hadithi kabla sijajua kusoma Kiingereza, na nikavutiwa na msuko wa ile hadithi.
Naam.
Na baadaye baada ya kusoma vitabu vyake na vya wengine nikaazimia kuwa mwandishi, ingawa na mimi nilikuwa na kinyume na Elechi Amadi, manake mimi naandika katika Kiswahili wala si Kiingereza ama lugha za kigeni.
Bila shaka, bila shaka. Shukran sana. Ni Ken Walibora, huyo ni mtangazaji na vile vile mwandishi wa vitabu akiwa katika studio zetu za Nairobi. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Wakati Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaadhimisha siku ya uhuru wake, wakazi wa jimbo la Katanga walalamikia unyanyasaji wanaodai unafanywa na ndugu wa familia ya rais na ufukara mkubwa. Jimbo la Katanga lina utajiri mkubwa wa madini na ndiko anakotoka Rais Joseph Kabila. Uchaguzi wa rais ni mwezi Novemba. Nchini Uingereza, kinyang'anyiro cha kumpata kiongozi wa chama kinachotawala cha Conservative na waziri wake mkuu kimepata sura mpya. Aliyekuwa meya wa jiji la London Boris Johnson alipata umaarufu wakati wa kura ya maoni Uingereza kujitoa muungano wa Ulaya, amejitoa kuwania nafasi hiyo. Taarifa hizi zimekuja baada aliyekuwa msaidizi wake kwenye kampeni, waziri wa sheria Michael Gove, kutangaza kuwania uongozi huo. Waziri wa mambo ya ndani Theresa May naye anawania nafasi hiyo kama mgombea mpatanishi. Suluma Kasim anaarifu zaidi.
Boris Johnson aliongoza kampeni ya Uingereza kujitoa kwenye muungano wa Ulaya na akashinda. Ni mtu aliyetegemewa sana kuwania cheo cha waziri mkuu mpya wa Uingereza, lakini tena leo hii kagutusha watu.
Having consulted.
Baada ya kushauriana na wenzangu na kuangalia mandhari ya bungeni, nimeamua kwamba mimi sitokuwa mtu huyo.
Yeye alikuwa miongoni mwa watu waliopendwa sana baada ya utata ya matokeo ya kura ya maoni. Je, nini hasa kilichomfanya abadili nia kiasi hiki? Katika tukio jingine ambalo halikutarajiwa, waziri wa sheria Michael Gove amesema kuwa yeye atagombea uongozi na yeye ndiye mtu aliyedhaniwa ataongoza kampeni ya kumpigia debe Boris Johnson. Hivi sasa Bwana Gove anapata uungwaji mkono sana na wabunge waliokuwa wakimunga mkono Boris Johnson, lakini Wakati mmoja alisema hatoweza kuwa waziri mkuu.
Nadhani kuna watu wengi wakiwemo mawaziri ambao wanaweza kuwa waziri mkuu. Mimi sio mmoja wao na sina uwezo wa kuwa waziri mkuu. Sitaki kuwa waziri mkuu.
Sasa basi kuna mtu mwingine ambaye atafaa kuwa katika makao makuu ya waziri mkuu Downing Street.
Jina langu ni Theresa May na nafikiri mimi ndiye mtu bora kwa waziri mkuu.
Theresa May alipiga kura ya kubaki kwenye muungano wa Ulaya na anataka kuwa mgombea wa umoja baada ya mtikiso wa kampeni ya kura maoni Uingereza. Hivyo je, waziri huyu wa mambo ya ndani ambaye ameshuhudia kuongezeka kwa wahamiaji atafanya nini kuhusu uhuru wa kaendeana?
It must be a priority.
Kitu ambacho nitakipa kipaumbele ni kuruhusu kampuni za Uingereza kufanya biashara za bidhaa na huduma katika soko la Ulaya, lakini pia kurejesha udhibiti zaidi wa watu wanaokuja hapa kutoka Ulaya.
Kuna wagombea wengine kadhaa kwa kutaka kuwa waziri mkuu. Wakati huo kiongozi wa chama cha upinzani cha Leba Jeremy Corbyn anatarajiwa kukabiliana na changamoto baada ya kutolewa miito ya kumtaka ang'atuke kutoka kwa wabunge wa chama chake mwenyewe. Mbunge mmoja Angela Eagle amesema atagombea. Wanamuunga mkono Bwana Corbyn wanasema kuwa bado yeye anapendwa na watu, hivi anasisitiza ataendelea kuwa kiongozi. Kwa upande wa pili wa bahari, Rais Obama amesema kuna wasiwasi mkubwa sana kuhusu athari ya muda mrefu kutokana na Uingereza kujitoa kwenye EU na ukuaji wa maendeleo duniani. Kwa upande wa muungano wa Ulaya EU, huko kumepigwa hatua mpya ya kufanywa majadiliano juu ya Uturuki kujiunga na EU siku za usoni. Hili lilikuwa swala nyeti sana wakati wa kura ya maoni nchini Uingereza, lakini uamuzi huu wa EU, hii ni sehemu ya makubaliano yaliyokubaliwa mwezi Machi ya kuharakisha mazungumzo ili kusaidia Uturuki idhibiti mmiminiko wa wahamiaji katika muungano wa Ulaya EU. Suluma Kasim, BBC.
Zimesalia siku chache tu kumaliza shughuli muhimu kwa Waislamu ya kufunga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ambapo Waislamu hukaa bila kula ama kunywa chochote kutoka jua linapochomoza hadi linapotua. Saa hutofautiana sana. Mataifa ya Ulaya safari hii yanafunga kwa saa nyingi sana, saa zaidi ya 18. Sharifa Abdurrahman ni mkazi wa jiji la London, lakini ameona hayawezi ya London na amekimbilia Afrika kumalizia Ramadhani yake.
Jina langu ni Sharifa Abdulrahman, naishi London, UK. Nimekuja hapa Kenya kumaliza Ramadhani yangu. Nilipokuwa niko London, Ramadhani ilikuwa tabu sana. Siku ziko ndefu sana. Mwanzo naanza na suhur kama saa 8. Baada ya suhur ndio kuswali alfajiri, swali ya kwanza. Kisha alafu kidogo unapata kama masaa 3 4 kulala. Baada ya hapo ndo ujitengeze uende kazini, kazi siku nzima, and then baada ya hapo ndo kurudi nyumbani, lakini bado una kama like masaa 4 5 kabla kufungua. Kwa hiyo usually nachukua siesta kidogo ili nilale nipate ku recharge. Kisha baada ya hapo ndo kutengeza iftar. Mimi naishi peke yangu, kwa hiyo kupika kwa mtu mmoja ni kazi rahisi sana, so haichukui muda. It's dinner time, come on. Na nilifikiria bora niende zangu Kenya. Huwezi kuifananisha kufunga London na kufunga hapa. Siku hapa yapita haraka. Najua ni masaa 12 lakini hata huisikii. Na kwa sababu niko Nairobi pia hakuna jua, hivi sasa ni winter yao, kwa hiyo huisikii like somo saa nyingine inaweza kukaba, uisikia kama like umechoka sana, lakini hapa sisikii hivyo like baada ya iftari twalala, tukiamka, siku yaenda vizuri ya kupitia time ya kupika, kisha alafu kufuturu.
Easy.
Naam, ni Sharifa huyo Abdurrahman. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni BBC na sasa moja kwa moja kwake Peter Musembi kwa taarifa za michezo. Karibu Peter.
Ndio, asante sana Zuhura. Viongozi wa mashtaka nchini Romania wamesema wanamshtaki kwa kosa la mauaji daktari aliyemhudumia mwanasoka kutoka Cameroon Patrick Ekeng aliyefariki uwanjani mwezi uliopita. Ekeng mwenye umri wa miaka 26 alizirai uwanjani na kufariki baadaye akiichezea klabu ya Romania ya Dinamo Bucharest tarehe 6 mwezi Mei. Sasa viongozi hao wa mashtaka wanasema daktari wa kike Duta Elena hakufanya lolote kujaribu kumsaidia Ekeng wakiwa njiani kwenda hospitalini. Bingwa wa dunia mbio za mita 10,000 Vivian Cheruiyot ni miongoni mwa wanariadha waliojikatia tikiti ya kuwakilisha Kenya kwenye michezo ya Olimpiki mwaka huu katika mashindano ya kitaifa ya kuchagua timu ya Kenya mjini Eldoret hii leo. Vivian alishinda mbio hizo na kufuzu michezo hiyo itakayofanyika mjini Rio, Brazil mwezi Agosti. Betty Saina pia alifuzu kuwakilisha Kenya kwenye mbio hizo katika alipomaliza kwenye nafasi ya pili, na mwanariadha watatu atakuwa bingwa wa Afrika Alice Aprot. Vivian anadhamiria kuongeza dhahabu ya Olimpiki kwenye kabati lake la medali na pia anasema haogopi maradhi ya Zika yanayotishia Brazil.
Nataka niseme ya kwamba mbio ya leo ilikuwa mzuri kwa sababu time yenye niliweza kukimbia leo ni mzuri sana katika nchi yetu na imenionyesha ya kwamba kuna matumaini mbele. Ninataka tu niseme ya kwamba Mungu atatuchunga tukienda huko. Nafikiria hatutakikani tuokove sana, lakini unajua it's a virus, ni dangerous, but najua Mungu atatuchunga.
Na mshambuliaji Zlatan Ibrahimovic amethibitisha kuwa anajiunga na klabu ya Manchester United. Bado hakuna taarifa zozote kuhusu mkataba na anasubiri kufanyiwa vipimo vya kimatibabu. Mshambuliaji huyo ambaye amekuwa na timu yake ya taifa ya Sweden kwenye michuano ya mataifa ya Ulaya huko Ufaransa kabla ya kusema anastaafu soka ya kimataifa walipoondolewa, ameweka nembo ya Manchester United kwenye mtandao wake wa Instagram na kusema wakati umewadia kufahamisha ulimwengu ni wapi anakoelekea baada ya kutoka klabu ya mabingwa wa Ufaransa Paris Saint-Germain. Dakika sio nyingi kutoka sasa utakuwa ni mpambano kati ya nyota wawili wa kabumbu Robert Lewandowski na Cristiano Ronaldo huko Ufaransa. Ni wakati robo fainali ya kwanza ya michuano ya mataifa ya bara Ulaya ikipigwa mjini Marseille kati ya Poland na Ureno. Ni mara ya kwanza Poland kufuzu hatua ya mwondoano ya mashindano hayo ya bara Ulaya, na tegemeo lao kubwa ni Lewandowski anayechezea Bayern Munich. Ronaldo na wenzake wanatazamia kuondolea mbali nuksi za mwanzo wa mashindano na kufika nusu fainali. Utakumbuka ilikuwa ni bahati tu wao kufuzu robo fainali kutokana na matokeo mabaya hatua ya makundi. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Zuhura.
Shukran sana Peter Musembi, na kwa kumalizia tu, hebu tuchungulie mtandao wetu. Hapo ukurasa wetu wa internet kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.